Mtazamaji wangu, kwa siku ya leo katika harakati zangu za kazi nimeweza kupatana na baba mahali hapa. Hakuna mambo ambao anaweza kutuambia siku ya leo. Kwa karibu sana mheshimiwa.
Haya.
Haya. Baba, unaweza ambia aje watazamaji wangu mahali hapa?
Ninasema ya kwamba
Tuko salama kabisa. Sisi tuko na swali ambao tunataka kuuliza kama baba.
Ikuje ikuje.
Nasikia kuwa kuna maneno ambayo umejiwekea makaratasi zako ambao uko na evidence ya ambao unaweza oneshana siku ya leo.
Evidence iko ya kutosha, kila kitu iko sawa, na evidence ambayo tuko nayo inaonyesha kwamba uchaguzi iliibiwa sana na kulikuwa na uharibifu wa kura ambayo Raila alikuwa amepewa. Kwa hivyo evidence iko, naambia Wakenya wangu wasijali, wasistuke, lazima tutaenda mahakamani. Na tukienda mahakamani lazima tutaleta evidence yote.
Jambo lingine kwa Wakenya ambao sisi kama wanahabari tumepata kuwa ati kuwa kama Nakuru, sisi tumetembea, wengi wanasema ati baba umeibiwa siku mingi. Sasa na pande ya kwako watu wanasemaje pale Kisumu?
Kwangu naweza sema Wakenya ni wale wale, hakuna siku watakosa porojo. Lakini kama walipiga kura na haki, hakuna haja waimbiwe kura zao.
Sasa baba, naweza kuuliza swali la mwisho, kwa kuwa Wakenya ndio wako na final say na pia koti, tukiweza kuchunguza, unaweza kubali turudi pale kwa debe ama utasema yako imetosha, unataka kuapishwa ama aje?
Wakenya wako tayari, mimi pia niko tayari.
Kwa hivyo
Tugoje uamuzi wa koti, wa koti ikiamua, kwa sababu tuko na ushahidi wa kutosha ambao unaonyesha uchaguzi iliibiwa na kura vyenye Wakenya walikuwa wamepiga. Sio hivyo Chebukati alitangaza.
Asante sana mtazamaji wangu, kwa siku ya leo tulikuwa na baba mahali hapa.